Nikasema uvumilivu na kutia moyo, na nikasema mahudhurio na uwajibikaji. Andika pointi ya nne, bidii na nidhamu. Bidii na nidhamu. Uongozi unahusisha mtu kuwa na bidii. Uongozi unahusisha mtu kuwa na nidhamu. Andika jambo lingine, uinjilisti na msisimko. Uinjilisti ni kwamba kama wewe ni Mkristo hapa, wewe ni mwinjilisti wa kwenda unaambia wengine ambao wako manyumbani hawapendi kusali, waje wasali. Labda kuna mtu anasali lakini unajua leo sijamuona kanisani, naona viti viko bure leo. Wapigie simu waulize kuna matatizo gani, mbona leo hatujawaona kanisani? Huo ndio uinjilisti. Haleluya! Hiyo ni kazi yetu sisi sote, watumishi walio hapa. Hiyo ni kazi yetu sisi sote, uinjilisti na msisimuko. Unaweza ukaandika uwajibikaji na kuheshimika. Yaani hapo inabidi uwajibike na pesa zako, uwajibike pia hata kwenye jamii. Watu wa jamii wanakuona, kuna kikao cha jamii wanakuona, maana hapo ndipo utawaendea na wanakusikia haraka. Uinjilisti, uongozi unahusisha pia utumishi na kiasi. Uinjilisti unahusisha unyenyekevu na ukarimu. Inabidi tuwe wanyenyekevu, na hili ndio jambo lingine ambalo limesumbua watu sana. Watu wameshindwa kuwa watu wanyenyekevu, watu wameshindwa kuwa wakarimu. Ni vema tujinyenyekeze. Kunyenyekea ni jambo la heshima sana mbele za Mungu. Andika pia, uongozi unahusisha uadilifu. Uadilifu ni usafi. Uadilifu, uadilifu. Na nitakwenda kumalizia, uongozi unahusisha maombi na usafi. Kama wewe ni Mkristo, sherti ujitoe kwa maombi, ujitolee kwa maombi. Kama wewe ni Mkristo, uwe msafi, uwe mtakatifu saa zote, na hayo ndio yatakufanya wewe kuwa Mkristo mkamilifu. Kwa maana unaona wenzetu Waislamu wanajitahidi sana kwa ajili ya maombi, mara tano wao ndio wanasali kila siku, kila siku. Lakini sisi tunapowapatia nafasi tu ya siku moja tu, Ijumaa jioni, njoo muombe Mungu, shida. Tunawapatia Jumamosi asubuhi, njoni muombe Mungu, shida. Ni wale watu wawili watatu ambao wanakuja, utamkuta hapo mke wa mchungaji, unamkuta hapo mke wa umma, unamkuta hapo watu wengine wawili watatu hapo, wamama wawili watatu, mama Nishimu hapo, kiongozi wa kina mama. Unakuta tu watu wale wale ndio wanakuja hapo kila siku. Lakini wenzetu Waislamu maombi yao ni mara tano kwa kila siku. Sijui kama mmewahi kufanya nao. Haleluya. Kama mmewahi kufanya na Muislamu, saa yake ya kuomba ikifika, anaondoka kwenye line, anaenda kumuomba Mungu wake huko, yuko kwenye line. Na hapo kwenye kampuni waisha jua Waislamu saa fulani, saa fulani, saa fulani wanaenda kuomba, wanajua na kamlango kao wanakaacha huko huko kumaloka huko, anakamata kamlango anaweka dakika 15 anarudia, anaendelea kuchapa kazi mara tano.
Kwa siku. Lakini wewe maombi yako unayafanya mara ngapi kwa siku? Nauliza, unaomba mara ngapi? Siku gani ya mwisho ambayo uliomba? Ukiuliza mtu hapa siku gani yeye aliomba ya mwisho, wengine utakuta ni siku nyingi huko nyuma, hajawahi kuomba. Huyu anajiita mwimbaji, huyu anajiita Mkristo, huyu anajiita ni mtumishi. Haombi, hawajibiki kwa maombi. Kwa hiyo mpendwa, Mungu akusaidie sana leo. Napokea maswali. Ndio mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio, mimi nina swali. Swali langu liko pale mwanzo, mchungaji, ulipoanza kusema kwamba kipaji kinatoka kwa Mungu. Kipaji ni cha kuzaliwa nacho na karama unapewa na Mungu. Sasa mimi nina kipaji, kwa mfano nina kipaji cha uimbaji nilichozaliwa nacho. Sasa nitajuaje kama nimepewa karama na Mungu au nitafanya nini ili nipokee karama kutoka kwa Mungu? Ndio swali langu.
Asante sana kwa swali lako nzuri mama. Umeuliza swali nzuri sana. Mama amesema kwamba mimi nina kipaji ambacho nimezaliwa nacho, na sasa nitajuaje kwamba nina karama ambayo imetoka kwa Mungu, au nitafanya nini ili nipate karama kutoka kwa Mungu? Karama ni wewe mwenyewe utaitaka, maana Biblia inasema kwamba takeni karama zilizo kuu. Ni wewe mwenyewe utataka nifike mahali fulani. Sasa katika karama hiyo kwa kuipata ni ile ya kuwa mwadilifu mbele za Mungu, kuwa mnyenyekevu mbele za Mungu, kuendelea kufanya mapenzi ya Mungu. Kama wewe unaendelea kufanya mapenzi ya Mungu, utaona Mungu naye katika karama ile anakuongezea pia na kipaji. Sasa utaona sasa kipaji, utajua kwa vile unavyofanya hata vitu kwa hali ya juu sana, kwa hali ya juu na vinaenda vizuri sana, utajua kwamba hapa karama fulani na karama. Na unapoimba watu wote wanabarikiwa, hata kwa waimbaji. Kuna wengine unakuta naimba wimbo hauna mafuta, hauna mafuta, utajua huyu anaimba tu ni kipaji, lakini haimbi kama karama ambayo Mungu amemuongezea juu. Kuna mwingine akiimba unakuta nywele zilikuwa kichwani zinakokoteka. Huo wimbo mwingine aimbe huo wimbo unausikia tu kama wimbo wa kawaida tu, lakini yeye akiimba hata nywele zako zenye kuwa kichwani unasikia zinakokoteka, unajua huyu ana karama ambayo Mungu amempa. Haleluya. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu amenipa hii maiki kwamba niulize swali na ninafurahi maana anataka kusikia kitu kutoka kwangu. Mimi kwanza, pongezi kwa mafundisho. Mungu akubariki mtumishi, mafundisho mazuri ambayo yanatuhimiza katika Ukristo na ingependeza yaendelee mara kwa mara. Swali langu, umetufunza kuhusu uongozi, sifa nyingi za kiongozi au mwenye kutia moyo, kiongozi awe mtu ambaye anatembelea watu na mengine mengi. Siku hizi mchungaji, tunaishi nyakati ambazo ni mbaya, nyakati ambazo zina mambo mengi sana. Watu masikio yameziba. Tunawaongoza watu, ukimwendea unamshauri, unataka kumrudisha, labda ametenda jambo mbaya ambalo liko kinyume na mapenzi ya Mungu, Lakini unamwendea mara kwa mara ule mtu habadiliki. Mimi kama kiongozi wa kwaya Grace au wa kundi nyingine, kitu gani natakiwa kukifanya wakati naona mtu ambaye ninamwendea, namshauri, ninamuongoza, habadiliki, haelekei katika mwenendo mzuri?
Haleluya.
Amen.
Tulisema pia uongozi unahusisha uvumilivu. Naweza hilo ndio jibu tu.
Tavumilia mpaka wapi kiongozi?
Hakuna kingine cha kufanya, utavumiliana naye vivyo hivyo. Utavumiliana naye vivyo hivyo. Maana Mungu amekuletea huyo mtu ili Mungu aone uvumilivu wako ni wa kiasi gani. Utakaposema huyu mtu mimi nimeshindwa naye na muache, ataanguka na wewe ndio utaonekana kwamba ikiwa mtu ameanguka ni kosa lako wewe kiongozi ambao umeshindwa kuendelea kumweka moyo. Kwa hiyo utaendelea kuvumiliana naye vivyo hivyo alivyo. Na jambo lingine kumwombea, kuendelea kumwombea ili Mungu amgeuze. Na ndio kazi ya watumishi, kuombea wengine.
Sasa mchungaji, sawa. Sasa huyo mtu yeye, mimi naenda kumshauri ameshaanguka. Mfano hivi leo Grace kwaya imefika nyuma yote, kidogo tu tukose kuimba. Sawa? Tumesema kwamba ambaye atafika nyuma anafanya hiki na hiki, huyo mtu anaendelea endelea. Kwanza ameshakeuka, tuvumilie vumilie tu, tutatengeneza au tunaharibu. Maana atawafunza wale wengine labda ambao walikuwa na kale kamoyo ka usikilivu.
Ya Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unataka kujibia?
No, nitachangia maoni yake na mimi nina kaswali kwako pia. Ya, mimi nataka nigusie jibu lilo mjibu kiongozi pale kwamba yeye amesema mtu kama huyo nitafanya nini? Mtu ambaye asikii ukamwambia unapambana naye hivyo hivyo. Tukikumbuka kuna maandiko kwenye Biblia inasema giza na nuru haviwezi kukaa, haviwezi kukaa. So mfano niseme ning'ang'anie na yule mtu, kesho atakuja kufanya kitu cha kunikwaza, ile pepo inaniambukiza, kesho tunagombana, sifa inaniendea mimi vibaya. Hapo unaweza ukatuambieje yani? No, tu niko naongea tu kweli, labda hatuweki sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnajua kwamba sote tunachukua mfano wa Yesu, na ndio maana tumesema kwamba kama kiongozi sharti nanga yetu iwe wapi?
Ndani ya Yesu.
Nanga yetu iwe ndani ya Yesu, maana yeye ndiye kiongozi wetu, ni yeye ambaye tunaangalia. Utakuta Yesu naye kuna visa vingi ambavyo amepitia vya kukatisha tamaa, lakini hajaacha, sababu alikuwa na lengo lake la kufikia kuokoa mwanadamu. Kwa hiyo angaliacha moja kwa moja, yeye asingalifanya kazi hii. Nakumbuka ipo siku ambako Paulo amejiandaa kwenda mahali kuhubiri, watu wakaomba, wakaomba, kaomba, kanisa likaomba, nabii mmoja akasimama akajazwa humo, aseme ameona mkaba wa Paulo. Akaona mkaba wa Paulo, sijui kama umekatika kama vipi.
Yeye alichukua mkaba wa Paulo akajifunga.
Ehe.
Mwenye huu mkanda yeye ni vile atakwenda kufanyiwa huko atakavyo.
Sawa, asante sana mama. Akachukua mkanda wa Paulo, yeye akajifunga, akasema mwenye huu mkanda atakwenda kufanyiziwa mambo kama haya haya, atafungwa huko. Lakini kwa sababu ilikuwa lengo la Paulo kufikia mji huo na Injili, amevumiliana, akakubali kwamba ikiwa mimi Hayo yameandaliwa kwa ajili yangu, nitakwenda. Hakuacha kwenda, alienda. Kuna mambo mengine ni hivyo alivyo. Inabidi uangalie Yesu alipitia mambo gani ambayo yalitaka kumkatisha tamaa, lakini akaendelea. Na kama yaliendelea, kwa nini na wewe kama kiongozi mwingine usiendelee? Bwana Yesu asifiwe. Naona muda wetu umeisha, bado haya mafundisho yanaendelea, na ikiwa yanaendelea, najua kuna nafasi ya nyimbo huko nyuma, najua tutakwenda kukatisha hapa. Kuna kitu kilikuwa kimepanda upande huu. Ha? Alikuwa mama? Ha? Ulikuwa penu useme? Ongea. Tumalizie na mama.
Haleluya. Mie niko na kaswali kadogo.
Nimeona unataka kusema kumbe unataka swali. Kiswahili.
Kaswali yenye yaani kiongozi ana mie nanigonga juu na mimi niko mwimbaji. Mtanisamehe. Wewe mimi kiongozi anakuonya turu ya kwanza, kiongozi anakuonya turu ya pili, kiongozi anakuonya turu ya tatu. Wewe unajitia tu mie ndo mie.
Ngangare.
Sawa? Tuwe tunakamata zambi tuzipakale mafuta. Kama Biblia inasema ule mtu unamuonya turu ya kwanza, ya pili, ya tatu, umutie distance. Sawa? Tusiwe tunakamata zambi tuzipakale. Kiongozi anakufanyizia unganga alitoa. Mungu iko na watu. Unaona, mimi naweza kusema nilitoka Kongo leo nikakuya hapa Amerika. Mimi sinaitiwa Honorina. Honorina kitoka leo, ba Honorina 10 watakuya mkanisa. Uko munini?
Bwana Yesu asifiwe. Jambo la muhimu tu ni kwamba na sisi viongozi na waongozwa sote tunasikia haya mahubiri, na ndio maana nimetaka kuyaleta hapa. Sikutaka kupeleka tu kwa viongozi, eti viongozi muje twende tuongelee huku. Sote tuko hapa na viongozi na waongozwa. Kwa hiyo yule muongozwa ambaye anashindwa kunyenyekea mbele ya watumishi wake ni nani? Kwa sababu tulisema hapa kiongozi pia inabidi kuwa mnyenyekevu, eh? Yaani wewe mwimbaji pia inabidi uwe mnyenyekevu. Unyenyekee mbele ya watumishi wako. Kwa hiyo kama kwaya mpeleke kwa wazee wa kanisa, wataongea naye. Na akishinda wazee mpeleke kwa wachungaji wa kanisa, wataongea naye. Na wachungaji sasa watajua kile cha kufanya. Wewe wage tu aseme hivi, nimewashauria mara pili, mara tatu, sasa nitapeleka jina lako kuongea na wazee wa kanisa. Na wazee nao wakikushauria wameshindwa, basi wataleta ripoti kwa wachungaji. Wachungaji watajua kile cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndio baba mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa na nyongeza kidogo, tunaweza kusoma katika kitabu cha Tito. Fungua kwanza Tito 2:15. Tito, kitabu cha Tito 2:15. Hii ni barua ya Mtume Paulo kwa Tito. Ni barua za kiuchungaji hizi somo. Na hili somo ambalo limeongelewa hapa ni somo la kiuchungaji. Kwa hiyo tunataka tusome Tito kwanza. Anasema nini? 2:15.
Tusome Tito
2:15.
2:15.
Yeah.
Nena maneno hayo, onya na
Nena maneno hayo, onya na kukaribia.
Unasikia mboga ya kupronounce kukaribia.
Kukaribia, onya na kufanya nini?
kukaripa
Na kukaribia. Biblia inasema kukaribia.
mamlaka yote,
Kwa kusudi wasifanye nini?
kudharau mtu
Asikudharau mtu awaye yote. Haya ni maandiko matakatifu na hii vitabu ni vitabu vya kiuchungaji. Kwa hiyo Paulo anasema onya na kufanya nini? Na kukaripia. Kwa hiyo kama mtu akikosa machoni pako we kiongozi, unatakiwa ufanye nini? Onya kwanza, kinachofuata. Bwana Yesu asifiwe.
Basi mama Titi, ulikuwa na swali, ushalijibu eh? Okay, asante. Mungu atubariki.